Licha ya matarajio mengi waliokuwa nayo Wakenya kuhusu hotuba ya rais kutokana na gharama ya juu ya maisha, kilio kimeendelea kusikika kutoka kwao, huku akimtaka Rais William Ruto kuangazia gharama ya maisha haraka upesi. Rais Ruto hata hivyo amekiri kuwa hapati usingizi kutokana na kero la gharama ya maisha isiyostahimilika na kupanda kwa bei ya bidhaa humu nchini. Ruto akiwahutubia wakazi wa Embu na Wakenya kwa ujumla kwenye maadhimisho ya 60 ya sikukuu za Madaraka, alifichua kuwa suala hilo la gharama ya maisha limekuwa likimkosesha usingizi, kwani amezamia kuwaza ni vipi atabadili hali ilivyo kwa sasa ili kumsaidia Mkenya mlalahoi. Alice Diana alizungumza na baadhi ya Wakenya.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aliongoza baadhi ya wakazi wa Nairobi katika kuadhimisha sherehe za 60 za siku ya Madaraka katika uwanja wa Joe Kadenge maarufu kama City Stadium, huku wengi wa wakazi wa jiji wakiamua kuendelea na shughuli zao za kawaida, wakisema hawana chochote cha kusherehekea. Wakazi waliendelea na shughuli zao za kila siku katikati mwa jiji la Nairobi CBD, huku maduka mengi yakisalia kufunguliwa. Mambo yalikuwa vivyo hivyo katika mtaa wa Kangemi, eneo bunge la Westlands, kwani wakazi wengi waliamua kuendelea na kazi zao za kila siku. Japo kuna baadhi ya Wakenya ambao wameweza kusherehekea siku hii ya Madaraka kwa njia moja au nyingine, baadhi ya wakazi wa Kangemi ambao tumezungumza nao wamesema kuwa hawana chochote cha kusherehekea kufuatia hali gumu ya maisha.
Hata sikuwa nakumbuka kama kuna sherehe. Unajua vile maisha inatupeleka, niliamka tu kama akili ananiambia enda shambani, fanya kazi, ukimaliza rudi kwa nyumba pumzike. Na vile pesa zimekosa, unajua sasa lazima ufikirie vile unaweza tengeneza pesa. So mimi nikaamuka, nikatoka, nikasema tu hata niende kwa shamba. Na sasa nimepita kwa soko, nipate kitu, niingie kwa nyumba nitulie.
Sijasherekea. Ukweli wa maneno sijasherekea kwa sababu hii ndio sherehe ya kwanza kuona ile mbaya zaidi katika maisha yangu. Sijaiona sherehe kama hii mbaya namna hii. Maisha imekuwa ngumu zaidi kwa sababu hata kazi yenyewe hakuna, tuliambiwa tutainuka. Sasa sisi ndio tumefinyiliwa huko chini kwa nyasi kabisa.
Leo hata sioni kama kuna madaraka. Juu hata mwenyewe ukiangalia hii kiwanja vile inakaa, sinaona ikai siku ya holiday. Hizo enzi zetu za hapo kitambo, siku ya holiday ilikuwanga siku bana. Tukiwa wadogo ilikuwa siku. Lakini leo maisha jo imepanda, hii sukari ndio hiyo imepanda, ya mercury ndio hiyo. Unaona vile maisha imekuja kuwa ngumu. Wananchi wa chini tunaumia bana.
Huku Rais William Ruto akizungumzia gharama ya maisha kwenye hotuba yake ya Madaraka kaunti ya Embu na kusema kuwa anakosa usingizi kutokana na swala hilo, wafanyabiashara pia walilalamikia biashara duni wakisema likizo ya Madaraka haijaleta faida yoyote kwao.
Business haitupeleki vizuri for sure. In fact for me, hii Madaraka haina meaning yoyote kwangu. 'Cause I think kila kitu ina starting in what you have in your pocket, every celebration. So we are celebrating nothing because uchumi imekuwa juu sana, kila kitu imekuwa expensive.
Nilikuwa na matarajio makubwa wakati tulifanya uchaguzi, tukafikiria maisha itapungua kiasi. Lakini sasa ile matarajio tulikuwa nayo haiko. Tulikuwa tunafikiria watu wa mboga watajaliwa, wale wa pikipiki, wale wa hali ya chini. Lakini kwa sasa tunaona tu mambo imekuwa hali, maisha imepanda juu sana, kila kitu bei yake ni juu.
Biashara kama kutoka asubuhi sasa niko na shilingi 50 kwa mfuko, na ndio hii. Na mtoto sasa atakuja hapa anataka baba ati wewe unataka supper ama lunch. Sasa hakuna kitu yoyote, ni kung'ang'ana, hatujui hata hiyo madaraka.
Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kutimiza ahadi zake kwa mahasla na kuinua maisha yao.
Serikali ni vizuri ikitufanyia maendeleo, lakini ni vizuri isikize sauti ya wananchi, sababu mwananchi wa chini kwa dakika hii wengi tunaumia.
Serikali isukize vitu angalau hata kama ni vitu mbili tatu hivyo.
Rais Ruto hata hivyo amekiri kuwa hapati usingizi kutokana na kero la gharama isiyostahimilika ya maisha na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu nchini, na anafanya bidii kuboresha hali hiyo. Wakazi wa eneo hili la Kangemi wanatumai kuwa Rais William Ruto ataweza kushughulikia suala la gharama ya maisha ili waweze kusherehekea siku ya Madaraka ya mwaka kesho kwa njia ya kufana. Nikiripotia Dira ya Hope TV kutoka eneo la Kangemi, kaunti ya Nairobi, mie ni Alice Diana.